Wa Chrisco members, ambao ukienda mpaka Nairobi headquarter, jambo la kwanza watakuuliza, are you a Chrisco member? Bwana asifiwe. Kuna mshirika na kuna yule member sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. So hii kitabu huwa tunauza, ukitaka utaonana na pastor na mama, utalipa 350 upate kitabu chako. Hii kitabu iko na mafundisho ya kila aina. Bwana asifiwe. Ina mafundisho mengi ambayo yanaweza kukusaidia kimisingi, ambayo hata ukiona watu wanafanya vitu, Bwana asifiwe, unakuta kwamba kumbe hao hawajapitia mafundisho ya kuwasaidia. Bwana asifiwe. Tuko na mafundisho kama haya, authority of the word, mamlaka ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tunafundisha pia kuhusu repentance from dead work, kutubu kutoka kwa mambo yaliyokufa. Upate hiyo mafundisho vizuri. Tunafundisha kuhusu water baptism. Tunafundisha kuhusu Holy Spirit baptism, iko hapa. Personal witness. Bwana asifiwe. Ile ambayo vijana wetu walikuwa wanafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Trinity of giving. Lazima ufundishwe ujue utatu wa kutoa. Bwana asifiwe. Tunafundisha kuhusu women in the church. Haleluya. Hawa wamama wanafaa kuwa, huyu mke wangu ni mchungaji. Bwana asifiwe. Na kuna madini nasema wamama hawafai kusimama mbele ya watu. Hiyo ni ujinga na kutoelewa. My people perish because of lack of knowledge. Wainjilisti wa kwanza walikuwa ni wamama.
Yes.
Bwana asifiwe. Na kuna makanisa inakataza wamama wasisimame mbele kuongea. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema tunaamini hili neno lote. Hakuna yenye tunatoa. Wewe ukichana kwa Biblia yako, yangu iko. Haleluya. Wewe chana yako hiyo mahali eti wamama wamekatazwa wasifai kuongea. Bwana asifiwe. Kuna kitu kama hiyo. Hao ndio walitwanga injili. Tena wamama ndio walileta watu wengi kwa Yesu. Mnakumbuka yule anaitwa nani? Msamaria mwema. Samaritan woman. Alipatana na Yesu, Yesu alimbadilisha. Na alipokutana na Yesu, acha aende aambie watu, leo nimepatana na mwanaume wa wanaume.
Alileta revival.
Alileta revival.
Yes.
Bwana asifiwe.
In Samaria.
Samaria yote aliileta kwa Yesu.
Yes. Njooni muone.
Njooni muone mtu anajua maneno yangu. Anajua hata ule mume niko naye sio wangu.
Amen.
Kujeni muone. Watu walienda kuona na wakakutana na Yesu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
So kwa hivyo tusidanganywe huko nje. Msiuziwe vifagio, msiuziwe maji. Unajua usipoelewa neno utauziwa maji. Maji ambayo leo nimepewa bure. Kuna watu wanauza 100. Eti inaponya ugonjwa yote. Kuna kitu kama hiyo.
Ama 1,000. Ama 1,000.
Na kamba. Wengine wanauziwa mpaka msumali.
Yeah.
Msumali moja ananunua, yeye ananunua kilo moja ananunua msumali 200. Na kila moja anauza 1000. Unaona vile watu wanatengeneza biashara kanisani. Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Wengine wananunua mpaka kifagio.
Hizo ni dead works.
Hizo ni vitu vilivyokufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usidanganywe na vitu kama hiyo. Eti handkerchief nakuja naye hapa na kuuzia. Handkerchief hii inatoa mapepo yote. Iko na upako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema I refuse dead works in Jesus name.
I refuse dead works in Jesus' name.
Haleluya. Bwana simamia neno.
Yes.
Ndugu yako ni mgonjwa na ni mwenda, na wanakuambia huwezi kujenga kabla ndugu yako hajajenga. Utagoja apone ndio ujenge. Praise the Lord.
Amen.
Hizo zinaitwa dead works.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tunaamini ili by the way ukinunua hii kitabu hata uitwe mahali kuhubiri, watu wanafikiri umetoka college.
Yes.
Niliitwa headquarter ya Maranatha Elder Gashuje.
Yes.
Abisai alinisanyia watu, all the leaders.
Yes.
Nilihubiri siku 3. Na unajua topic ya ujumbe ilikuwa kuhusu relationship.
Yeah.
Na iko hapa. Wacha niliuza mpaka notes.
Nilitoka huko niko sonko, Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nilitoa photocopy ya hii commitment.
Yes.
Nikawauzia wale wa Kiswahili, nikawauzia wa Kizungu, nikawauzia.
Kuhusu relationship.
Kuhusu relationship.
Amen. Hauuzie ope yote.
Eh?
Sio yote.
Niliwapatia hizo notes waende wasome, waelewe.
Amen. Amen. Kuhusu mahusiano.
Sio maji niliwauzia.
Ni note.
Notes waelewe.
Wasome. Na ni neno la Mungu.
Maana watu wanapotea kwa sababu hata kuna makanisa watu wabebi Biblia.
Wanasomewa.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa hivyo lazima wewe pia ufunguke.
Yeah.
Usidanganywe eti huyu ndiye anakuroga.
Hapana.
Siku moja nilienda kutembelea mshirika wangu nikiwa Kakrao. Nikakuta mshirika ananiambia, pastor umeingia sasa hivi, kwa jembe yangu imepotea, nataka kwenda kuonewa na mama mwingine mahali mwenye alichukua. Nikamwambia hata mimi naonaga tuingie ndani.
Amen.
Aliposikia ninaona, nikamwambia, nikamsomea Biblia. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, pasipo hiyo hakuna kumuona Mungu. Aliacha kwenda kwa huyo sasa. Nimemsomea neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni vizuri hata we mwenyewe jisomee neno.
Mm.
Kuwa na Biblia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usome uelewe neno. Oh, kumbe neno linasema hivi. Bwana asifiwe.
Ndio tusidanganywe.
Tusidanganywe. Maana siku hizi wachungaji wamekuja tu ni biashara.
Na mbinu.
Mbinu, wanatafuta mbinu ya akijua kwamba hii msumari nitapata nayo pesa, anaenda anarangua misumari. Akijua ni vifagio, anasema hizi vifagio nimezianoint.
Yes.
Utafagia uchafu yote kwa boma. Watu wananunua 1000 moja kifagio ambayo unanunuaga 50 bob.
Yeah,
Ni 20 bob. Hapa ni 20 bob. Watu analeta tu, unajua pengine atatumia 1000 kurangua vifagio.
Yes.
Lakini atatengeneza over 100,000.
Mungu atusaidie.
Bwana asifiwe. Wacheni tuache kudanganywa. We are in the last days. Ambie jirani yako usidanganywe. Bwana asifiwe. So hizo notes zote ziko hapa. Bwana asifiwe. Tunafundisha kuhusu fellowship. Bwana asifiwe. Praise and worship, prayer iko hapo. Kama unataka kujua kuhusu maombi iko kwa hiyo kitabu. The Kingdom of God and the Church. Bwana asifiwe.
Amen.
The Sheep and Shepherd part 1 and part 2. Then local church and government.
Yes.
Iko.
Mm.
Bwana asifiwe. Serikali ya local church and government kwa Kiswahili ni serikali ya kanisa. Unajua watu hawajui operation ya kanisa ni nani mkubwa kwa hiyo kanisa. Ni vizuri ufahamu. Bwana asifiwe. Ya kwamba Pastor Moffat ndio pastor wa hii kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe. Yeye ndio covering ya hapa. Kwa hivyo kama unataka kuanzisha biashara, enda akuombee.
Mm.
Kama unataka kufanya, enda akuombee. Yeye ndio amewekwa maeneo hayo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye ndiye anatoa hesabu ya watu wake.
Yes.
Praise the Lord. Usiende kufanya vitu bila kiongozi wako kujua. Hizo zote tunafundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafundisha kuhusu the fivefold ministry.
Mm.
Bwana asifiwe. Tunafundisha kuhusu Christian engagement and marriage. Vile ambavyo vijana mmeingia kanisani, hautaoa kijua kali. Sema sitaoa kijua kali.
Sita.
Wale hawajaoa ndio uongee, sema sitaolewa kijua kali. Vijana hawataki kuongea. Tena mara ya mwisho, sitaolewa. Yes, kijua kali ni ile tu umeona mtu amerukaruka hivi. Unasema huyo ni wangu, unachoka. Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni kijua kali.
Hiyo ni kichwa kali.
Yeah.
Haleluya! Mungu anataka vitu ifanywe kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ningeoa kijua kali hata leo ningekuwa na mke ambaye anajua neno hivi.
Hapana.
Bwana asifiwe. Singekuwa na mke kama huyu. Praise the Lord.
Mungu ni wa mipangilio.
Mungu ni wa mipangilio, anataka ufanye vitu kwa mipangilio.
Yes.
Kwa hivyo vile umeingia kanisani, baki kwa kanisa mpaka tukufanyie harusi.
Mlimiss kesha ya Migori. Bwana asifiwe. Mlikuwa na yenu. Lakini huko nilitabiria vijana 20 na kitu. Haleluya. Nikasema wale wanataka kuolewa waje mbele. Watu walikimbia kwa baba. Nikasema leo nasikia upako ya watu kuolewa hapa na kuoa.
Yes.
Walikuja mbele zaidi ya watu 30 na wataolewa na kuoa.
Yes. Na wataolewa na kuoa. Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. But tunashukuru Mungu because hapa kulikuwa na kesha Migori, tulikuwa na over 200 and around 50.
Amen.
Aya, Kegonga, maana watu wake wengine walikuwa hawana pesa, walikuwa na kesha over 70. Bwana asifiwe, walikuwa pia na kesha.
Hiyo ni revival.
Hiyo ni revival.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Kehancha pia walikuwa na mkutano ya watu 100 na kitu.
Yes.
Bwana asifiwe. Pastor alichinja mbuzi akaambia vijana mtafute marafiki mlete.
Hallelujah. Amen.
Walileta watu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. So workers ndio tulikuwa tunaangalia, tukatuma Kenja aende ahubiri huko.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wapendwa, ni nzuri. Christian home and family.
Yes.
Tunafundisha pia hiyo. Ni vizuri pia nyumba ya Mkristo.
Yes.
Nikienda nyumba ya huyu mzee rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu sana. Haleluya. Nikienda nyumba yake naona hii ni ya Mkristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukuti kuna ile bakuli kubwa ya kuweka sigara, haiko. Nimesha haiko.
Hallelujah.
Haleluya. Hiyo bakuli haiko.
Amen. Kristo we.
Maana ni nyumba ya Mkristo.
Amen.
Haleluya. Unajua ukiwa Mkristo hata duka yako pia inaonekana ni ya Ukristo.
Yes.
Kuna vitu hautauza kwa hiyo duka. Bwana asifiwe.
Rudia, rudia.
Haleluya. Kuna biashara hautafanya kama Mkristo. Amen.
Amen.
Ambia jirani yako kuna biashara hautafanya kama Mkristo.
Kuna biashara hautafanya kama Mkristo.
Haleluya. Naambiaga watu ukiokoka mpaka simu yako imeokoka. Ambia mwenzako, Bishop anasema, Presbyter anasema ukiokoka hata simu yako imeokoka. Bwana asifiwe. Na nimefanya research pastor. Wale ambao simu zao zinapotea ovyo ovyo alitumia vibaya. Nimefanya hiyo research. Ukichukua simu kama hii umepigia, na we ni baba ya mtu na unapigia msichana wa darasa la form 2, I love you, I miss you, I kiss you. Hiyo simu itapotea ama itaanguka kwa maji. Haitakaa. Haleluya. Ambia mwenzako simu yako iokoke. Bwana asifiwe. Mimi yangu tangu nikuwe na simu nimefanya research ni mara chache tu ndio simu yangu imepotea. Siku nyingine moja nikaisahau kwa bank na nilikuwa nimeandika hapo Pastor Kamau. Mtu alingoja kwa bank niipige, akakuja akasema si umeiacha kwa bank. Bwana asifiwe. Lakini nimefanya research zile zinapotea zimetumika vibaya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tumia simu yako kuhubiri injili. Tuma message kwa mtu, Jesus loves you. Hiyo simu itakaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wapendwa, tuwe watu wa sawa. Usiokoke tu kanisani, hata sokoni baki umeokoka. Haleluya. Hata ukienda Timbuktu baki umeokoka. Kwanza ukienda Rwanda, ndugu mzee wangu, ukienda Rwanda unaweza backslide kama hujashika Mungu vizuri. Wamama wa huko, kuja niwaonyeshe vile wanasalimia wamama wa huko. Wanasalimia watu. Niliambia huyo pastor wetu wa huko usinisalimie hivyo mimi Kenya. Maana hiyo ni tabia yao. Bwana asifiwe. Wacha niwaonyeshe vile wanasalimia watu na huyu wangu. Bwana asifiwe. Anakupokea, anakaa hivi 5 minutes. Na ni barabarani stage. Bwana asifiwe. Na akimaliza hapo anageuza huko.
Dakika 10.
10.
Yesu.
Na wakiwa wadada 10 mtatoka hapo saa ngapi? Haleluya. Bwana asifiwe. So wapendwa, tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa hii kazi. Tunashukuru Mungu maana mahali anatupeleka. Bwana asifiwe. So hii kitabu unaweza ipata kwa hawa viongozi, unaweza waona.
Ujitumie. Bwana asifiwe. Unaweza alikwa hata semina fulani na upate notes ya kufundisha. Bwana asifiwe. Because Paulo anaambia Timotheo, yale mambo nimekuwa you have learned from me. Hiyo ndio upatie wale watu waaminifu watakaopatia watu wengine.
Yes.
Bwana asifiwe. Ndio maana kwa maono yetu, maybe kwa wageni, wacha niwapatie vision of Chrisco. Bwana asifiwe. One of the vision of Chrisco is to pray for the nation.
Yes.
Bwana asifiwe. Na tumeambia hata wachungaji, make sure Jumapili watu wanaombea nchi yao. Nchi ikiwa na amani, hata nyinyi mtaabudu na amani. Bwana asifiwe. So one of our vision number one, pray for the nation. Vision number two, intercessors, raising intercessor. So kwa hivyo waombezi. Sasa ashika jirani yako mwambie wewe ni muombezi. Haleluya. Kwa hivyo lazima ukuje mapema. Si leo tuna commit watu. Wale tunawacommit leo, lazima intercession ukuwe number one. Unaingia church. Bwana asifiwe. Hallelujah. Number three, our vision, raising up New Testament churches. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunainua makanisa ya Agano Jipya. Bwana asifiwe. Number four, reaching to other churches. Pastor kama huyu wetu wa Uriri anaweza kuja niambie, presbyter, nimeitwa kwenda kuhubiri SDA kwa vijana, nitamuombea aende covering.
Coverage. Amen.
Bwana asifiwe. Hata Riauka, kama utaitwa Riauka, we niambie tukuombee, uende Riauka ubiri urudi. Because we are reaching to other churches. Tunafikia makanisa mengine na kuwahudumia.
Na kuwahudumia.
Bwana asifiwe. Kuna mikutano ya wadada, pengine hata mama ameshaalikwa mpaka Maranatha. Bwana asifiwe, kwenda kuhubiri. Bwana asifiwe. Hatukatazi watu, hata nyinyi wainjilisti, hata tusikie umeitwa mahali, tunakuombea uende uhubiri. Yeah? Useme usiende huko ndio usiwaambie pastor niombee, nimenyongwa hapa kidogo. Kwanza unatuambia umenyongwa. Unajua ukienda na maombi ya kiongozi wako, umeenda, shetani anajua umefunikwa. Hata kuguza.
Uko chini ya mamlaka.
Uko chini ya mamlaka. Lakini ukienda kivyako, Bwana asifiwe, utanyongwa bwana. Unaweza inuliwa na dada mmoja tu hivi juu. Kama mapepo yamemanifest. Bwana asifiwe. So ngoja utumwe. Hallelujah. Raising workers, tunainua watendakazi. That's why ndio unaona tunatuma vijana wakuje wafanye uinjilisti. Those are workers. Bwana asifiwe. Hallelujah. Raising workers, then majoring in project. Bwana asifiwe. Kanisa la Kristo tu pia tunafanya vitu inaitwa miradi. Project. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kama ya shule, hospitali. Bwana asifiwe, vitu kama hiyo. Kwa hivyo hata hapa muanze kuomba mkuwe na shamba kubwa, muanze pia shule. Bwana asifiwe. Ama kama mnataka kuanzisha hospitali, hata kama ni kutafuta shamba kubwa mnalima. Bwana asifiwe. Mnalima, alafu mnauza, mnajenga kanisa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Then the last one, ushering revival in Kenya. Bwana asifiwe. Tuna usher revival. Hallelujah. So hayo ni mambo nilitaka tu nipitie kidogo. Kwa hivyo ukitaka hii kitabu utawasiliana na viongozi wa hii kanisa, watawasaidia na tutawatumia hizo vitabu. Ziko za Kiswahili na za Kizungu. Bwana asifiwe. Ya, kwa haraka sana wacha niongee kuhusu, because leo tuko na commitment service. Bwana asifiwe. Kuna wale tunawapokea sasa kama washirika wetu wa Kristo ambao wakienda anywhere, Bwana asifiwe, wanaweza pata msaada kwa sababu ya hiyo ambayo tunafanya siku ya leo. Nataka kuongea kuhusu the will of God. Can you say the will of God? Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu. Tutaanza na kusoma andiko la Waefeso, Ephesians chapter 5. Utampatia mama mchungaji microphone atusomee Ephesians chapter 5 verse 15, 16, 17. Patie huyu mama ndiye ako na Kiswahili.
Amen. Waefeso 5 kuanzia 16 nasema 15.
15.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Imefika 17.
Asante. Bwana asifiwe. Leo tutakuwa, kwa hivyo leo mkiingia kwa YouTube mtatuona. Hii ibada leo iko online. Ibada ya leo iko online. Bwana asifiwe. Kwa hivyo by jioni ukienda kwa Chrisco Central Church, hii ibada ya leo utaipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Then jioni, hata saa hii ukijaribu, lakini usijaribu saa hii. Tuko kwa hii. Hallelujah. Bwana asifiwe. Then jioni around saa 2 itakuwa kwa YouTube. Ukisearch tu Presbyter Kamau utapata hii ibada. Bwana asifiwe. Yeah, tunaongea kuhusu the will of God, mapenzi ya Mungu. Hebu tuseme pamoja, mapenzi ya Mungu. Tuseme kwa sauti, kuelewa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu ako na mapenzi yake. Mungu ako na mapenzi yake na anataka mara nyingi tufanye mapenzi yake. Na alituumba ili tuweze kutekeleza mapenzi yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Paulo hapa anaongea, anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Maana watu ambaye hawana hekima wanaenenda kwa njia ambazo sio ya sawa, ambayo sio ya mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. Sasa anatuambia tuweze kuangalia vile tunavyoenenda hapa duniani. Na kama tunaenenda, tuenende kama watu walio na hekima. Bwana asifiwe. Tuenende kama watu walio na hekima. Then verse number 16 anasema mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Tukomboe wakati. Unaweza poteza wakati kwa kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninaweza poteza wakati kwa kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Uta waste a lot of time. Bwana asifiwe. That's why tunaambiaga watu ni vizuri uelewe ni nini mapenzi ya Mungu. Then verse 17 anasema ya kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali muweze kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mapenzi ya Bwana, Pastor wa Uriri. Bwana asifiwe. Mungu anataka tumtumikie kwa njia ya utakatifu. Bwana asifiwe. Mapenzi, kuna mapenzi ya Bwana. Mungu anataka niweze Bwana asifiwe, kufanya yale ya kumpatia utukufu. Because we were created to please God. Bwana asifiwe. Tuliumbwa tuweze kumpendeza, na njia moja ya kupendeza Mungu ni kumtumikia.
Amen.
If you are serving God, Bwana asifiwe, you are doing his will. Bwana asifiwe. Kama unatumikia Mungu, unafanya mapenzi yake. Hallelujah. Ukisengenya watu, you are not doing the will of God.
Amen.
Hiyo ni the will of the devil. Unajua kuna aina tano ya mapenzi ya Mungu. Ya kwanza, the will of God. Ya pili, the will of the devil. Ya tatu, the will of society. Society kwa Kiswahili ni jamii.
Jamii.
Unajua unaweza toka kwa mapenzi ya Mungu ufanye mapenzi ya jamii. Wanakuambia huyu mke kwa sababu hazai, hebu mtoe tukuletee mwingine anazaa. Hiyo ni mapenzi ya jamii. Si ana si alikuwa hazai, lakini alitafuta Mungu mpaka akazaa.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa unaweza ingia kwa mapenzi ya jamii. Ingine ya tatu ni gani? Your own will. Kuna ile mapenzi yako. Umeona huyu ndugu ni brown, akicheka hapa inaingia ndani, unasema huyu ndiye atanioa. Hiyo ni your own will. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. I love the perfect will of God. Bwana asifiwe. There are five. Bwana asifiwe. So wapendwa, ni ya umuhimu mimi na wewe tuweze kuelewa Mungu anataka nifanye nini. Mnakumbuka story ya Jona? Jona alitumwa wapi?
Nineve, akaambiwa enda uambie watu wa Nineve 40 days and Nineve will be no more. Yeye akaamua kwenda wapi? Tarshish. Ilikuwa ni mapenzi ya Jona, haikuwa ya Mungu.
Ilileta hasara.
Na usome Biblia, ilileta hasara. Bwana asifiwe. Kwanza alipata tu kondakta anasema ni mtu mmoja amebaki, akaingia. Bwana asifiwe. Wakasafari ikaanza. Hata kuna watu walikuwa wanaenda kuuza nguo, wamebeba na magunia zote zilitupwa kwa maji.
Dhahabu.
Wengine walibeba hata dhahabu, wengine walibeba vitu nzuri nzuri, walitupa. Waliona hii gharika imekuwa kali, wakasema ama ni hizi mizigo, wanazitupa. Kumbe unaweza, ndugu yangu, unaweza fanya watu waumie, unaweza fanya watu wapoteze biashara, kwa sababu wewe ndio umeleta hiyo shida yote. Bwana asifiwe. Usipoelewa mapenzi ya Mungu utaaffect mpaka watoto wako. Bwana asifiwe. That's why ambia jirani yako, you need to understand the will of God. Mwambie neighbor, understand the will of God. Bwana asifiwe. Ukielewa mapenzi ya Mungu utafanya mpaka hata watoto wako vitukuu wote watakuwa salama, kwa sababu ulielewa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jona alileta shida. Jona alienda akalala, kura inapigwa na yeye amelala. Alafu inapigwa kumbe inamwangukia yeye. Wanamuuliza, wewe ni mtu wa aina gani? Na umetoka wapi? Na unaenda wapi? Hey, ilibidi ajifungue awaambie ukweli.
Na Mungu wako ni nani?
Na Mungu wako ni nani? Bwana asifiwe. Akasema ukweli. Wale wajamaa, kulikuwa na Wakristo pale, alipowaambia mkitaka hii hali ikue mnirushe kwa maji. Bwana asifiwe. Haleluya. Na yeye pia akasema, Bwana asifiwe. Wale wajamaa wakaona kurusha mtu kwa maji si amekufa. So wakaendelea kuintercede. The more wanaomba ni inaendelea kuwa wazi. Bwana asifiwe. Mpaka mwisho wake wakaamua kumrusha. Na Mungu anaambia samaki, unajua ile samaki ilikuwa ni ya kutafuna. Liambiwa, unajua Jona alimezwa kama ugali na mrenda. Unajua na ugali na mrenda utafuna.
Inaendaga tu straight.
Inaenda tu, unaiweka tu inaenda. Hivyo ndio Jona alienda.
Amen.
Bwana asifiwe. Alipotubu aliambiwa, samaki akaambiwa na Mungu, usimtafune. Ameamua kutubu.
Amen.
Mbebe. Tena alipata lift ya bure.
Hadi leo
Mpaka Nineve. Lift ya bure. Ambia mwenzako Jona alipata lift ya bure. Tena yeye ndiye amevunja rekodi, hakuna mtu amebebwa kwa samaki.
unapoamua kufanya mapenzi yako,
Unaporudi kwa mapenzi ya Mungu unabebwa, unapata lift.
gharama yako inalipa.
Haleluya. Hiyo pesa inalipwa. Yesu analipa pesa yako ya kubebwa na samaki, na unajua ni expensive. Bwana asifiwe.
Sana.
Praise the Lord.
Amen.
Anaingizwa pale ndani, samaki anaambiwa wewe mpeleke tu.
Yes.
Ametu tena huko ndani ya kukula pena tena Jona hakupenda kufast. 3 days hakukula kitu kutoka kwa samaki, ulikula nini? So vijana, mnapofanya uinjilisti kubali kufast pia. Bwana asifiwe. Usingoje ile ya kufast unaletewa kila kitu kwa hoteli mahali huko. Tukuletee maini. Tukuletee mrenda. Samaki. Ugali ya mtama. Nini unataka mtoo?
Ile kali.
Ama maji. Ama maji. Na mwenye anakungojea kwa kitanda pale anararua zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema, Lord help me to do your will.
Lord, help me to do your will.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tufanye mapenzi ya Mungu. Hata kanisa, usiingie tu kanisa wa. Is it the will of God ukue kwa hiyo kanisa? Maybe kuna mahali Mungu anataka uwe. Praise the Lord. Maana mahali Mungu amekupeleka ndiyo baraka zako ziko.
Amen.
Siwezi kutoka hapa niende Riauka nipige magoti niambie Mungu nipatie baraka zangu. Kumbe zimetumwa Kristo na mimi nimeenda Riauka. Ndio maana na tunasema ni ya umuhimu kuelewa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mahali umetumwa ndio mahali utapata baraka zako.
Bwana asifiwe. Chrisco ilipoanza Migori ilianza 94. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimegonjeka karibu kufa. Pastor wa Chrisco akakuja akaniombea hospitali nikapona. Nilipopona akanikaribisha kanisani. Nilikaenda kanisani, nikaenda nikaomba. Nikasikia mchungaji anafundisha kuhusu commitment na anasema omba ujue kama umeelekezwa hapa. Nikasikia na huyu mchungaji ananifukuza kwa hii kanisa ama nini? Mbona ananiambia niombe na mimi naona mimi niko sawa. Nimeridhika maana waliniombea nikapona. Nilipoenda kuomba nililetewa Bwana the founder of Chrisco, Apostle Haridas, ananiosha na ananipaka mafuta na ananivalisha kinyasa. Maana unajua ukiwa mdogo kwanza ni kinyasa unavalishwa, sio long. Sasa naona kwa ndoto ananivalisha kinyasa. Nikaambia pastor, nimeota Apostle ananivalisha na sijawahi kumuona, niliona tu picha yake, alafu kwa ndoto ndio nikakutana naye ananiosha. Then ndoto ya pili, karibuni kuna wageni wamekuja, muwapatie nafasi wenyeji kama Bwana asifiwe. Kama wenyeji wanaweza kupatia nafasi sio mbaya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Then ndoto ya pili, baada ya hiyo ndoto ikaenda ya pili ikakuja, tumepanda na Apostle Haridas huko kwa roof. Mimi nimembebea maspana, anarekebisha mabati, anatoa ile old, anaweka. Namwambia nikusaidie, ananiambia you just see what I am doing. Watch. Sasa ananiitisha pliers, nampatia. Ananiitisha hii, nampatia. Bwana asifiwe. So nilipoenda kuongea na pastor, pastor akaniambia Mungu amekuonyesha mahali unafaa kukua. Praise the Lord. Na hivyo ndio wakati wa commitment service, Presbyter Ombete akaniuliza, how did you confirm that you have been led in Chrisco? Niliwaambia hiyo ndoto. Akaniambia basi, wakaniombea. Nikawa mshirika mpaka leo. Praise the Lord. So I'm talking, wale wamekuja, I'm talking about understanding the will of God. Elewa mapenzi ya Mungu. Mungu amekupeleka kama amekuleta hapa Chrisco Team Jope. Ngoja nikwambie, hata kama pastor, na leo tukikuombea, mnielewe vizuri, leo tukikuombea sasa wewe ni mshirika kamili. Hata mama mchungaji akuchune masikio hautatoka, maana ulisema it was the will of God. Unajua kuna watu wakichunwa anaenda tena ingine jeshi la wokovu, unampata anabeba bendera. Na si ulikuwa Kristo? Walinichuna masikio, ndio ninakuja huku kubeba bendera. Ama unamkuta yeye ndiye anapiga ile ngoma kubwa, boom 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 boom. Unamwambia what happened my friend? Praise the Lord. Tell your neighbor, understand the will of God. Bwana asifiwe. Ni wewe uombe ujue, is it the will Mungu ya Mungu ukue hapa. Bwana asifiwe. Maana ukiwa hapa na leo, ngoja nikwambie, wale tunaenda kuwaombea sasa, zile baraka ambao viongozi wanaombaga za wale wako committed, wameshajitolea kwa hiyo kazi, wao pia itawaangukia sasa, watakuwa wanazipokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna sehemu ambazo, Bwana asifiwe, ukiajiriwa na kampuni, Bwana, ukiwa casual huwezi hata kuomba loan. Wale wako casual, watenda kazi wanaitwa casual, wanaombaga loan kwa hiyo kampuni mpaka ukuwe mshirika kamili permanent, ndio sasa unaweza itisha loan. So leo washirika wako watakuwa wanaitisha loan. Baada ya maombi ya leo wanaweza itisha loan sasa kwa Mungu. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Nitawafundisha na mfano wangu. Bwana asifiwe. Nilipotaka kuoa, Bwana asifiwe, niliambia Mungu, show me your will. Ni nani unataka awe mke wangu? Halo? Hata kwa kuoa lazima utafute mapenzi ya Mungu. Eh? Hata kwa biashara, usianze tu biashara watu wanaanza. Omba uulize Mungu, hii biashara nimeambiwa, je, wewe unasemaje kuhusu hii biashara kabla sijaanza? Halo? Bwana asifiwe. Then Mungu atakufunulia, sio maybe ni yake ama sio yake. Kuna wakati nilitaka kununua shamba Hispania.
Bwana asifiwe. Then nikachukua loan haraka, nikaenda, nikafika pale, yule mama na mjane akaniambia, oh, mtumishi wa Mungu umekuja. Hata sasa ninageuza nia, nilitaka kuuzia mtu fulani, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ndio utakuuzia hii shamba. Ilikuwa karibu na barabara. Nikaenda nikaomba usiku. Mpaka tumekubaliana naye kesho naleta pesa. Usiku nikaomba, nikaletewa. Unajua Mungu anaongea kupitia ndoto. Akaniletea ndoto, mamba inanizunguka, niko kwa maji na mamba inanizunguka, niko kwa jiwe hivi. Lakini mamba hiyo inazunguka hivi na imetoa macho ya red, inataka kunimeza. Nikaamka, nikasikia Roho wa Bwana ananiambia consult about that shamba. Niulizie kuhusu hiyo shamba, napeleka pesa kesho. Nikapigia one of my friend, nikamwambia bwana, alikuwa anaitwa Kemani, amelala. Niulizie ile shamba, akaniambia niko njiani naenda Kehancha. Alipoenda kuuliza akakuta kumbe ni ya serikali, ya municipality, wanazi reclaim, wanazichukua tena. Wamepewa 3 months. Sasa pesa yangu ingepotea hivyo. Nilipogundua ni ya serikali sikuenda. Huyo mama alinitukana kama alitoa macho ya red hiyo siku. Ile ya crocodile. Wewe ni pastor bandia, wewe sio nini? Maana nimekataa kumletea pesa. Na nimeonyeshwa usiku. Hii pesa yangu itaenda. So ukitaka hata kuolewa ama kuoa, kwanza uliza Mungu. Usikimbie tu kuolewa na mtu yoyote. Praise the Lord. Is it the will of God huyu awe mume wako ama mke wako? Amen. Hapo ndio watu wanafanya wanapotea. Utakuta hata ukiuliza watu, mtakuta mtu akuuliza Mungu. Kuna andiko hapa sitasoma, lakini utaandika 1 Samuel chapter 8 verse 4, 5, 6, 7. The story of Samuel. Bwana Samuel ndiye alikuwa prophet during that time. Bwana asifiwe. 1 Samuel chapter 8. Bwana asifiwe. Alafu wazee wakamwendea Samueli, wakamwambia Samuel, now you are old, wewe ni mzee. Tunaomba ukikubali tupatie mfalme kama mataifa mengine. Give us a king like other nation. Bwana asifiwe. Hiyo kitu iliudhi mtumishi wa Mungu. Maana unajua ukiongozwa na kiongozi wa Prophet Samuel walikuwa na ushindi mkubwa sana. Hata ukisoma chapter 7 walikuwa na ushindi ukiongozwa na prophet. Lakini walisema wamechoka. Na that says the Lord. Wanataka a king like other nation. Mungu akamwambia Samuel, sio wewe wamekukataa, wewe wapatie, waambie huyu king atawafanyia nini. Praise the Lord. Wakaambiwa huyu king atawafanyia hivi na hivi na hivi. Wakasema no problem, si tunataka. Wakapewa king. Na ndiye alikuwa anaitwa King Saul, ndiye aliletwa. Praise the Lord. Na waliambiwa, unajua sometimes unaweza consult Mungu mpaka akwambie huyu mke atakufanyia hivi na hivi unataka kuchukua. Lakini wewe unasema no problem, mimi namtaka. Alafu sasa mmeanza kukaa 3 months ndio unaanza kuona kala. Nasema ningejua. Praise the Lord. Understand the will of God. Elewa. Hii kazi ninaingia, je, ni mapenzi ya Mungu? Halo? Sijui kama yule dada ningeoa kwanza, Bwana asifiwe. Mama utaachaga niseme hii maana Mungu aliileta ikuwa inasaidia watu. Alikuwa anaitwa Akinyi. Ndio msichana nilitaka kuoa. Nilienda dry fast ya 1 week. Nikaambia God, is it your will nioe Akinyi? Maana ameshatangazia kijiji yote ninamuoa. Halo? Nilipoenda kuomba nikawaletewa ndoto Akinyi ananipaka matope kwa macho. Matope namwambia Akinyi, unafanya nini? Anaongeza ingine. Pa pa. Alafu ndoto ya pili Ananiingiza kwa shimo, analeta mawe kubwa anaweka. Hey! Nilipotoka maombi, nilienda nikaambia Presbyter Mwalovicho, umeconfirm ni yake? Nikamwambia twende tu. Mimi sioni kama ni mapenzi ya Mungu. Mimi nimekataa. Na yeye ameshaambia watu bwana. Hata alikuja karibu na mimi. Umeona Mungu amekwambiaje? Nilimwambia utajua mbele. Haleluya! Bwana asifiwe. Na kweli tulipokaa kwa kikao, niliambia viongozi nimenenewa. Huyo ataua, maana ukipakwa matope macho, huyo ni mtu anaua maono yako. Praise the Lord. Nikaona huyu ataua maono yangu, nikamwambia Presbyter sio huyu. Huyo dada alikaa kwa kiti hivi, alianguka. Kiti ilianguka, ilivunjika tu hapo, pa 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 pa, akaanguka flat. Na hivyo ndiye alitoka Migori. Praise the Lord. Understand the will. Jua hii vitu ninafanya ni ya Mungu ama sio ya Mungu. Bwana asifiwe. Hii biashara naingia, je, itampatia Mungu tukufu ama italeta shida? Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza enda uajiriwe kazi ya pesa nyingi na kumbe sio mapenzi ya Mungu. Kuna mjamaa ameniambia, Pastor, hata kama unanipatia shilingi 20 mshahara, afadhali nikae na wewe kwa sababu nimeona Mungu wako.
Amen.
Ananiambia nimeona. Nikamwambia bwana, wewe ulipenda kazi ya pesa nyingi, utaweza hii ya shilingi 20? Akasema hiyo 20 itanifa. Na ninampatia hata ya kufieka. Anasema inakaa 1 week. Alikuwa anakula over 60,000 na inaisha kwa ulevi.
Oh yes.
Praise the Lord. Understand, elewa mapenzi ya Mungu ndugu yangu, dada yangu. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mtu anakurushia messages eti I love you, can you consult God? Uliza Mungu. Je, hii kitu ni ya Mungu? Bwana asifiwe. Zaburi 100, Zaburi 25 mstari wa 4 na 5. Sikia vile Paulo Daudi anaomba. Zaburi 25 mstari wa 4 na 5 inasemaje?
Amen. Zaburi 25 mstari wa 4 na 5. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, nakuja na kungoja wewe mchana kutwa.
Yes, Bwana asifiwe. Yeah, Kizungu inasema verse 5 inasema lead me in your truth and teach me, for you are my God, my salvation. Oh you wait all day long. Bwana asifiwe. Daudi anasema lead me in your truth, niongoze kwa ukweli wako. Dada yangu, kubali Mungu akuongoze kwa ukweli. Vijana, tukubali Mungu atuongoze kwa ukweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Inua mikono yako, sema Baba, niongoze kwa ukweli. Sema Bwana, uniongoze kwa ukweli wako na kunifundisha, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja mchana kutwa. Ninakungoja Yesu. Haleluya. Ngoja nikwambie binti, endelea kugoja. Hata kama umepatana na mtu ako na V8 na ako na nyumba permanent, ako na biashara, ako na nini, hebu ngoja. Usiende haraka useme eh. Na unajua kuna wamama wanaweza kwambia ingia, ndio tupate pesa ya mahali ya huyu mtu. Ingia hapo. Pengine huyu mjamani ni night runner. Na wewe sio wa kwanza kuona hiyo V8. Kuna wasichana waliona wakakataa. Unamwambia kwa Kiluya, buzi. Eti aingie inaitwa Zia. Tena kuna wango. Halo. Bwana asifiwe. Hapana. Wacha huyo binti atafute Mungu. Haleluya. Sio V8, V8 inaweza kuwa V0. Praise the Lord. Inaweza kuwa V0. Praise the Lord. Wait. Ngoja Ambia mwenzako ngoja mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na unajua mapenzi ya Mungu inachelewa. Inakuja at the right, inakuja kwa his own time. Unajua kuna your own time. Ecclesiastes 3:11 inasema he make things to be beautiful in his own time. Mungu anafanyaga vitu zinarembeka kwa wakati wake. So ngojea wakati wa Mungu. Usiende mbele ya wakati wa Mungu, talia. Wale wamekuja naongea kuhusu the understanding the will of God. Elewa mapenzi ya Mungu. Hii kazi naingia, is it the will of God? Bwana asifiwe. Huyu mume anataka kunioa, is it the will of God? Huyu binti anataka, huyu kijana anataka kuoa huyu binti, is it the will of God? Elewa, maana kuna the will of God. Kuna mapenzi ya Mungu, Mungu anataka uingie.
Amen.
Usijipeleke kwa vitu tu wa. Bwana asifiwe. Useme wazazi tunawapenda wazazi wetu, na wacha niongee na wazazi. Usichagulie kijana wako mke. Narudia. Wazazi. Wazazi wako hapa, inua mkono, sema wazazi, sema tuko hapa. Haleluya. Nyinyi kitu mna Biblia imeruhusu mtafute mahari ya kupatia watoto wenu wanapoenda kuoa. Lakini mke sio wewe utamletea. Kama ulikuwa na mwingine, delete. Mungu ndiye analeta mke. Biblia inasema mke mwema anatoka wapi? Yes, anatoka kwa Mungu, sio kwa wazazi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wacha wewe mzazi uletewe na kijana wako, mimi nimejichagulia huyu. Alafu kuna wale wazazi wa kikabila. Kwanza amuulizi ameokoka. Eti umepata nani? Eti nimepata msichana anaitwa Adoyo. Kwa kina Raila. Kwa Raila. Hapa kwetu aitwa. Bwana asifiwe. Usilete ukabila. Mungu ni wa makabila. Kwanza hawa majenzi ndio wataondoa makabila. Bwana asifiwe. Kuna ndugu nilikutana naye aliniambia mimi sikutaka mtoto wangu aolewe na Mkisii. Sasa ameolewa na Mkisii, ameniletea Mkisii hapa. Nikamwambia baba, ni kama ni mapenzi ya Mungu kaa na Mkisii. Mungu alitaka ukae na Mkisii. Usichague. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anajua kile ambacho kinakufaa. Praise the Lord. Hallelujah. Sema Bwana nisaidie. Bwana asifiwe. Wewe tafuta mahali baba. Nyinyi tafuteni tu mahari. Kama uko na vijana tafuta mahari. Kama uko na msichana wewe furahi. Wewe uko na vijana wangapi? Watatu. Sasa tafuta mang'ombe vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujue baba utakuwa na kazi. Lakini wasichana wako wangapi? Wanne. Ah, kumbe uko sawa, uko sawa. Zaburi 25 mstari wa 8 inasemaje? 25 mstari wa 8.
Zaburi 25 mstari wa 8. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Tisa inaendelea kusema, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atafundisha njia yake.
Yes, Bwana asifiwe. Inasema Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia.
Yeah.
Bwana atatufundisha njia za sawa. Bwana atakufundisha dada yangu, ndugu yangu.
Amen.
Bwana atasema, Bwana atanifundisha. Inua mikono, sema Bwana nifundishe njia zako. Sema kwa sauti, Baba nifundishe njia zako katika jina la Yesu. Nifundishe njia zako kuanzia sasa. Nimekuja unifundishe njia za sawa. Haleluya! Bwana asifiwe. Ruhusu Bwana akufundishe njia zake. Usifundishe njia. Unajua waganga wako fani, waganga. Sasa yeye anakalia gorogoro na anasema ako na dawa ya utajiri. Na utaona msomi ameenda kukalia kukaa hapo. Eti dawa ya utajiri. Angeanza yeye mwenyewe. Unajua Mimi kama nitakuombea utajiri, kwanza utaona vile nimejivaa. Ndio unasema kweli huyu anaweza niombea. Na kama nimekuja na nguo zimetoboka toboka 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 mpaka huku iko wazi, alafu nakwambia kujeni mpokee dawa ya nini, baraka ya utajiri. Hapana, ile kitu niko nayo ndio nawapatia. Ndio maana tunaambiaga wapendwa, Bwana asifiwe, usiwe wa haraka kuingia kwa kila kanisa unawekelewa mikono. Unaweza wekelewa mikono na mtu ambaye ni naitrana, alafu usiku unaturutumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atatufundisha njia zake. Mungu hata Yesu wakati alifika msalabani, unajua alilia akasema, Mungu, ikiwa ni mapenzi yako ni hii kikombe iniepu. Kwanza aliomba, niondolee hii kikombe, niondolee hii kikombe. Akarudi akasema, not my will but your will be done. Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni the will of God apitie hiyo kikombe. Bwana asifiwe. So wapendwa, hebu Mungu atusaidie tuelewe mapenzi ya Mungu, tutembee kwa mapenzi ya Mungu.
Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. What is the will of God? Bwana asifiwe. It is where God wants you to be. Wale wanauliza what is the will of God? It is where God wants you to be.
Yes.
That is the will of God.
Amen.
Bwana asifiwe. Number two, it is when God is pleased with you. The will of God is when God is pleased with you.
Amen.
Mungu akipendezwa na wewe, that is the will of God. Bwana asifiwe. Number three, kama unaenda kwa haraka, it is where your name is mentioned. Bwana asifiwe. Wewe tembea kwa mabaa yote ya Migori, utasikia hakuna jina langu litatajwa hapo. Bwana asifiwe. Lakini enda Chrisco, utasikia ninatajwa mpaka hata nje.
Oh yes.
Sasa that is the will of God. Ninatajwa. Ukienda Kiandege ulize, na mnajua kuna mjamaa anaitwa Presbyter Kamau. Ah, huyo ndio bishop wetu. Mkikuja timu Job, huyo tunamjua. Na hata yeye saa hii anatajwa, anajulikana kwa the whole county. Praise the Lord.
Amen.
Where your name is being mentioned is the will of God.
Amen.
Bwana asifiwe. Mahali jina lako linatajwa is the will of God. Bwana asifiwe. It is where you fit in original plan of God. Mahali umefit, hiyo ni the will of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. So advantage of being in the will of God. Advantage kwa Kiswahili ni uzuri ama wema wa kukaa kwa mapenzi ya Mungu.
Uzuri.
Number one, Bwana asifiwe. God will be with you. Bwana asifiwe. God will be with you. Hiyo ndio advantage ya kwanza. Mungu atakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sema Mungu kuwa pamoja nami kuanzia sasa. Hallelujah. Number two, God will guide your footstep. Advantage number two. Mungu ataongoza njia zako. Praise the Lord. Number three, God will fight for you. Hallelujah. Because you are in his will, yeye ndiye atakupigania. Lakini ukiwa outside his will, he will never fight for you. Exodus 14:14. Bwana asifiwe. Yeye ndiye atakupigania kwa sababu uko kwa mapenzi yake. Can you touch your neighbor? Mwambie God will fight for you. Mwambie tena neighbor, God will fight for you in the name of Jesus. Bwana asifiwe. So ukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakupigania. Kuna mitego atakuondolea. Kuna vitu ataondoa. Bwana asifiwe. Siku moja tukiwa na mtoto wetu mmoja wa kwanza Joy. Bwana asifiwe. Tumemwacha 6 months na maid. Kumbe ule maid ni mwenye amekuja kutafuta mtoto wa kwenda kusacrifice. Wow. Bwana asifiwe. Na sisi tuko na altar on Tuesday. Tukawa kwa hiyo altar tunaomba, tulienda mapema. Tukaomba, tukaomba, by saa 2:30 tunapigiwa simu. Mko wapi? Kumbe maid aliacha mtoto kwa jirani. Alitoa tena kuacha wa karibu, alienda akaacha kwa mwingine wa mbali. Na hiyo siku mama aliomba 30 minutes akifunika Joy kwa damu ya Yesu. Bwana, damu ya Yesu inafanya kazi.
Amen.
Ambie jirani yako damu ya Yesu inafanya kazi.
Haleluya. Alifunika akasema, nafunika Joy kwa damu Yesu, nafunika Joy kwa damu, tunaendelea, nafunika Joy kwa damu, nafunika. Nikamwambia na leo umeitisha hiyo damu. Kumbe Mungu alikuwa anamwambia afanye hivyo kwa sababu alikuwa amekuja kuchotwa na huyo maid. Na unajua sisi tukipata maid hata tukae naye one week, unakaa naye yani umtrain for one week. Hiyo siku tu, but the following day umemwacha na mtoto. Bwana asifiwe. Lakini Mungu analinda watoto.
Amen. Yes.
Huyo mtoto alilindwa. Praise the Lord. So God will fight for you. Why do we miss the will of God? Why do we miss the will of God? Kwa nini tunakosa? Why do we miss the will of God? Bwana asifiwe. Kwa nini tunakosa mapenzi ya Mungu? Number one, Bwana asifiwe. Kwa nini watu wanakosa mapenzi ya Mungu? Nambari ya kwanza, because the imperfect will of God appear good in the eyes of men. The imperfect ina appear good
Mm. Mm. Kwa macho.
kwa macho ya watu. Bwana asifiwe. Mtu anakuja tu na gari anakuambia, mtumishi, hii gari nimeamua kuuza bei ya hasara, nipatie 200. Ni gari ya 1.2. Alafu unaona hata uambii mama, unamwambia nimeangukia hii, na ulikuwa na 200, na unajua ni kama pesa inasikiaga harufu ya watu wako na pesa. Pesa inajua leo huyu ako na pesa, unaletewa gari na hujaangalia is it the will of God, alafu unachukua, ndio unakuta kwamba engine imeoza. Unajua unaweza tengenezewa engine mpaka ipige start. Jing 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 jing. Alafu akishaenda unaambia mama, nimekusurprise na gari. Kesho ni nyumba ya kuku inatagia. Nyumba ya kuku mzee inatagia, sio unajua kuku. Yaani imegeuka nyumba ya kuku. Mama anakuambia na hii kitu tuliagree kweli. Wewe achana na mimi. Achana na mimi. Tena unajua akishapoteza pesa anakuwa mkali. Usiongee na mimi. Usiniguse guse. Hallelujah, the imperfect ina appear good.
Yeah.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Before men, the imperfect.
Yes.
Unajua hata dada kwanza wewe bwana unajua unajua dada pia anaweza kuja kucheza alafu unasema hii ni sawa, tumematch. Tumekolabo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hapana. Take time.
Yes.
Bwana asifiwe. Chukua muda uangalie, is it the will of God? Bwana asifiwe. Hata wale ambao tunaenda kucommit leo, is it the will of God ukomitiwe sasa ukuwe mshirika kamili? Bado hata hapa nitawauliza maswali before niwaombee. Umekubali? Tutakuombea. Na unajua hiyo maombi ni kama ya maagano umeshafanya. Ni kama vile mimi nilifanya agano na mke wangu. Kesho nikute tena na mwingine. Si utaona huyu mjamaa amerukwa akili.
Mm. Mm.
Praise the Lord.
Amen.
So kesho tusikuombee leo hapa, alafu kesho tukukute. Bwana asifiwe. Wewe ndio unapiga ile kachuma njenge njenge njenge. Unashangaa what happened? Na yeye alikuwa keyboardist. Wewe wa gitaa, tupate tunarusha gitaa mahali. Unabaki kama leo nakuombea utabaki hapa. Hata upigwe ngoto na pasta unabaki hapa. Hata umwe mgongo na mama pasta baki hapa.
Amen.
Unakutoka. Hiyo ngoto inakuprune. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na nimesema why do we miss the perfect will of God? Number 3, number 2, spiritual blindness inatufanya tuna miss the perfect will of God. Upofu wa kiroho, upofu wa macho, upofu wa kiroho. Mtu anakosa kutafuta Mungu kiroho ndiye aelewe kama hii mambo ni ya sawa. Haya, tusomee mama Isaiah 42. Bas, unaona ndio uzuri wa unaona the will of God ilioa, ningeoa mtu ako disco, ningepata Isaiah. Haya, confirm. Bwana asifiwe. Kwanza ukioa mtu ako kwa disco, yeye atakuwa tunaimba mambo ya disco.
Eti? Soma. Haya, soma. Haya, mwenye amepata soma.
Isaya 42:19. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu?
Kuanzia 18.
18 nasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye?
Yes.
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Yeah. Bwana asifiwe. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Mungu anataka utazame mapema kabla hujaingia kwa hiyo shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utazame. Siku moja pia, unajua hii mambo unaepa, unatoka ya shamba unakutana na ya shamba, tukakutana na shamba ingine. Bwana asifiwe. Tumeuza shamba sasa tukakutana na shamba iko na nyumba na mwenyewe anauza 300,000. Tukaenda tukaiona tukaona ni nzuri. Nikaenda na surveyor. Sasa kumbe yule mjamaa alishika ile kamba kupima. Ni anadanganyaga watu na mambo ya shamba. Ni mjambazi. Sasa usiku ule surveyor ananiambia, mtumishi, ule mjamaa alishika ile shamba kamba, ule bwana anakonu watu eti ako na shamba. Hapo ndio niliachana na hiyo shamba. Na pesa yangu ikapona hivyo. Praise the Lord. Unaweza toka kwa hii mtego unakutana na ingine. Unatoka kwa hii unakutana. Ndio maana nasema wewe elewa tu mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wacha kuwa kipofu. Mungu hata anaweza kukuonyesha kwa ndoto mara kadhaa. Bwana asifiwe. Vile huyu dada anakupiga ngoto ama anakupiga ngumi kwa ndoto, na wewe unasema tu, Pastor, mimi nataka tuone tu. Nimengojea Mungu sana. Kuna dada alikuja kanisani, kuna ndugu alikuja kanisani na wandugu pia wanakuwaga wa ajabu. Anasema ukitaka kuoa enda kanisani. Mimi nilipata haraka haraka. Maana unajua ndugu akikuja hapa mpaka aanze kupiga magoti na analia, analia mpaka anatoa machozi na anapanguza na andika chini hivi. Dada ana lead worship na anaona huyu analia, anasema hii ni the will of God. Bwana asifiwe. Then alafu ule ndugu ana approach ule dada. Ilifanyika hivyo kwa one of our churches. Dada pastor akamwambia, please give me time. Nielewe huyu dada nielewe huyu ndugu. Wewe ni kweli umengojea? Akasema hapana. Mimi nataka tu tuoane. Nimengojea sana na amekuja. Akamwambia give me time, wakaoana. Pastor akawatengenezea harusi wakafanya. Praise the Lord. Then Sunday ya kwanza alienda church. Sunday ya pili akaenda, ya tatu alimwambia leo mimi nabaki hapa, kuna marafiki zangu wanakuja. Wewe nenda. Ya nne akamwambia hata wewe leo uendi. Akamwambia marafiki zangu wanakuja, nataka uende kuwanunulia bia. Akamwambia na sasa si unajua hakuna, si wewe ni wangu. Mambo ya kanisa ilibakia huko. Na sasa ilibidi mpaka wafungulie bia. Praise the Lord. I'm talking about the will of God. Bwana asifiwe. The will of God. Hallelujah. Mungu atusaidie tuelewe mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nadhani hapa mbele kuna mahali ya kukaa Pastor Tom na mke wake. Bwana asifiwe. Kama vijana mnaweza wapatia nafasi hao watu wawili watatu wapate nafasi. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi Pastor wa Sigiria na mke wake wamekuja. Bwana asifiwe. Haya, number 3, Bwana, lack of relationship with the Lord. Bwana asifiwe. Inaweza, why do we miss the will of God? Why do we miss the will of God? Lack of relationship with the Lord. Ile kutokuwa na uhusiano na Mungu. Ukiwa na uhusiano na Mungu hautapoteza. Lakini ukikosa uhusiano na Mungu ndio utajikuta kwa mambo mabaya. Bwana asifiwe. Utajikuta kando kwa sababu haukuwa unajua ukienda kwa baba yako wa kawaida umuongeleshe vizuri, kuna mambo mengine ataanza kukwambia, na kuna kashamba, maana umenifurahisha, unaona kale kakule chini, Usiambie watu niliandika hata jina yako, maana umempendeza. Hata jina lako anakuambia. So hata pengine hata kwa wili yake anaweza andika ile shamba ya kule ni ya kijana wangu Moffat. So wakienda kuisoma wanasema ilishawekwa, baba aliweka hiyo wili. Praise the Lord. Naongea kuhusu Bwana asifiwe. Why do we miss the will of God? Kwa sababu ya lack of relationship. Kutokuwa na uhusiano na huyu baba.
Amen.
Nikiwa na uhusiano na baba wa kawaida, si atanionyesha vitu zingine.
Yes.
Kuna vitu ataniambia ambaye hajaambia wengine. Praise the Lord. So shika jirani yako mwambie kuwa na uhusiano na baba wa mbinguni. Mgonge kidogo mwambie kuwa na uhusiano na baba wa mbinguni. Mwambie tena kuwa na uhusiano na baba wa mbinguni tena.
Uhusiano na
Mwambie tena mara ya mwisho. Haleluya. Kuwa na uhusiano na huyu baba.
Yes.
Kuna mambo ya siri atakwambia.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mambo atakuonyesha. Aha. Si unaona uzuri wa kuoa kwa mapenzi ya Mungu. Psalms 25:14 tunahubiri na yeye. Inasema the secret of the Lord is with those who fear him, and he will show them his covenant.
Yes.
Bwana asifiwe. Tusome ya Kiswahili, the secret of the Lord, siri ya Bwana. Bwana asifiwe. Hebu soma.
Nasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Siri ya Bwana iko na wale wanaomcha na atawajulisha agano lake.
Amen.
Ambia jirani yako, siri ya Bwana iko na wale wanaomcha Bwana na atawajulisha maagano yake. Bwana asifiwe. So kama unataka kujua siri ya Bwana, ogopa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Fanya ile vitu ambavyo vinafurahisha Mungu na Mungu atakufunulia siri zake. Bwana asifiwe. Namba ngapi? Namba 4. Bwana asifiwe. Haleluya. We don't hear the voice of God. Bwana asifiwe. Why do we miss the will of God? Kwa nini tunakosa mapenzi ya Mungu? Hatusikii sauti ya Bwana.
Yeah. Amen.
Halo? Hatusikii Mungu anataka ufanye nini. Saa zingine anakuita, Onyango, James, ngoja, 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 ngoja. Wewe nachukua hiyo gari. Hiyo ndio shamba nachukua. Alafu unakuta imeuziwa watu 30. Anakuambia ngoja. Ngoja kwanza. We don't hear the voice of God.
Yes.
Hatusikii sauti ya Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, hebu Mungu atusaidie tuweze kuwa watu ambao watasikia sauti ya Bwana. Mungu anasema nini? Hallelujah. Hallelujah. Hearing from God. Sikiza Deuteronomy 60:28. Mtu atatusomea from verse 1.
Nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na wa kondoo zako.
Yes. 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 Yes.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Yes.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, anasema ya kwamba Bwana asifiwe, kwa bidii na kutunza na kufanya agizo yake ni kuagizayo leo, Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza, yani atakuinua juu ya mataifa. Mungu atakuinua wakati unasikia sauti yake.
Amen.
Na mara nyingi Mungu amekuwa akinena nasi, lakini saa zingine hatusikii.
Yes.
Bwana asifiwe. Mungu anakuambia usifanye hivyo, na wewe unafanya. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sikiza Bwana anataka nini. Maybe next time nitakuja kufundisha kuhusu the voice of God. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiza Mungu anataka uende wapi, anataka nani? Bwana asifiwe. Anataka ufanye kitu gani? Ndio nimesema hata biashara, kwanza omba ndio uanze biashara. Usianze biashara ndio ukuje kuomba.
Amen.
Tunafanya opposite. Haleluya. Haleluya. Kwanza omba, ambia Mungu nataka kuanza hii kitu. Hii biashara, je, ni mapenzi yako? Na ngoja nikwambie, ile biashara Mungu atakuongoza. Hata kama ni ya kuuza njugu, unaweza jenga ghorofa. Maana alikuongoza.
Yes.
Unaweza jenga, Sister Abedi, unaweza jenga ghorofa na hiyo biashara ya njugu.
Amen.
Halo?
Yes.
Maana ni Mungu, na unajua ile kitu Mungu amekuongoza.
Yes.
Si Jacob. Jacob alienda kufanya kazi wapi? Kwa Laban. Kwa mjomba wake. Alafu akaambiwa kondoo zile mbuzi zitatoka za madoadoa ni zangu, na zile pleni zako. Akafanya hivi. Wacha mbuzi aanze kuzaliwa za madoadoa nyingi. Bwana asifiwe. Maana ilikuwa ni the will of God aende afanye kazi pale. Bwana asifiwe. So wakarudi wakaitana. Laban akamwambia, kijana, kuja tuongee tena vizuri. Sasa zile pleni ni zako, zile za madoadoa ni zako.
Zangu.
Akasema ni sawa. Tena zikaanza kuzaliwa za mapleni.
Amen.
Jamaa kona nini hapa? Unaona, ukienda kwa the will of God kila kitu inakukubali.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Na hapa mashambani tuko na youth camp. Vijana, anza kufuga kuku saa hii. Na tena uombe zitoe njogoo jogoo. So ukiuza mbili umeenda youth camp.
Yes.
Tena hautasumbua watu nichangieni.
Hata mbili ni mingi, moja jogoo sahihi umeenda
Jogoo moja 1500.
1500.
Umeenda youth camp au hujaenda?
Umeenda.
Umeenda Bomet. Bwana asifiwe. Ambie kama umekaa karibu na kijana, mwambie enda uweke jogoo. Fuga kuku, mwambie fuga kuku. Pokea upako wa kufuga kuku. Haleluya. Inua mikono, sema pokea. Ninatangaza upako ya kufuga kuku. Na mimi nawatangazia upako ya kufuga kuku. Pokea hiyo upako. Pokea hiyo upako. Pokea upako kwa jina la Yesu. Na sio kuku tu, hata mbuzi. Hata bata, unajua hata bata ikufi haraka.
Haina magonjwa.
Haina magonjwa mingi. Na kondoo. Mimi nimeanza kufuga. Bwana asifiwe, hata ng'ombe niko nayo. Nyuki. Bwana asifiwe, hata nyuki.
Haina gharama.
Bwana asifiwe. Usikae tu unaombaomba, unachangiwa mpaka socks. Mpaka socks. Bwana asifiwe. Fuga kuku. Bwana asifiwe. Kuku unaweza anza na moja na uendelee. Kwanza hapa mashambani tunaweza fanya vitu vingi. Hii kanisa ninatangaza after 3 years mpanue hii kanisa. Ni kidogo.
Yeah, amen.
Ni kidogo tena sasa ipanuliwe kubwa.
Yes.
3 years ikuwe permanent, pastor.
Iende juu.
Leo naomba upako ya permanent church.
Yes.
Pokeeni washirika wa hapa, ninawatabiria upako ya permanent church kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Muweke vitu ya nguvu mpaka watu wakikuja hapo nasema which church is this?
Yes.
Bwana asifiwe. Anatoa miwani kidogo, yanakuta ni Chrisco Church. Bwana asifiwe. Hallelujah. So tusikie sauti ya Bwana.
Yeah.
Enda na sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata ukienda kwa safari, ambia Mungu nichagulie ile gari unataka niende nayo.
Yeah.
Before utoke. Mungu, ninaenda safari, nichagulie ile gari unataka. Maana kuna ingine ambayo imewekwa pale ya kwenda kuua watu mbele.
Yeah.
Na nyinyi hamtakufa kwa jina la Yesu. I declare no premature death. Say no premature death. Inua mikono yako, sema no premature death over my life.
In the name of Jesus. Sema mara saba, 1. Sema no premature death. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
No premature death. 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 No premature death.
Hallelujah! Hakuna tena kuzika watu mapema mapema. Hiyo roho ya kuzika watu mapema tumeifunga, tumeivunja hapa Mjope, imeondoka kwa jina la Yesu. Sema sitakufa mapema kwa jina la Yesu. Watu wangu hawatakufa mapema kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatakufa mapema kwa jina la Yesu. Ndugu zangu na dada zangu hawatakufa mapema kwa jina la Yesu. Haleluya! Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu hataki tukufe mapema. Unaitwa kwa matanga ya mtu ako na 5 years. Shindwe. Na huyo angekuwa hata engineer. Na kumbe amekorogewa kasumu kwa nyumba fulani. Hapa hakuna, haitafanyika. Point namba ngapi? Number 5. Bwana asifiwe. Waiting to please men. Why do we miss the will of God? Because we are waiting to please men. Kuna watu wanataka tu kupendeza watu, baadaye upendeze Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanataka tu, yani umeamua kufunga na kuomba, alafu umeenda kwa nyumba ya mtu alafu anakuambia, nani? Eti una fast? Hapana. Utaanza kesho kutwa. Nimekuchinjia kuku. Alafu unararua. Unasema hata Mungu anioni hapa. Nani alikwambia Mungu hakuoni? Anakuona, ulishafanya agano na yeye, unafunga. Unararua, unararua. Alafu tumbo inaanza kukuuma, nani ako na namba ya presbyter? Nani? Bwana asifiwe. Nilikula kuku mahali nasikia tumbo inanisumbua. Na kumbe ulifanya agano, unataka kufunga na kuomba. Na ukavunja agano. Bwana asifiwe. Wagalatia, Galatians, somebody anisomee Wagalatia. Oh, Colossians 2:23. 3:22. Colossians 3:22. Zingine mtaandika Galatians 7:10, andika Acts 12 verse 1 and 2. Hiyo utaandika. Colossians ndio tutasoma 3:22. But hizo zingine andika Galatians 7:10, Acts 12 verse 1 and 3, Acts 5:29. Inasemaje Colossians? Colossians 3:22.
The Bible says, Colossians 3:22. The Bible says, slaves, obey your earthly masters in everything, and do it not only when their eyes is on you, and to curry their favor, but with the sincerity of heart and reverence for the Lord.
Okay. Bwana asifiwe. Inasema Kiswahili inasema ninyi watumwa watiini wao ambao kwa mwili ni bwana zenyu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendezayo kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Bwana asifiwe. Yaani nyinyi watumwa, nyinyi wafanyakazi, msifanye kazi wakati ambapo boss wako yuko ndio unafanya, akitoka ufanye. Hapana. Anasema hata wakati hawako wewe fanya, kwa sababu unamfanyia Kristo, kana kwamba unamfanyia Kristo. Praise the Lord. So unafanya vitu ya sawa, usifanye vitu ya kupendeza watu. Eti wakati presbyter amekuja, Bwana asifiwe, ndio unaona church imejaa. Wakati hayuko unakuta watu watano. Praise the Lord. Hapana, hiyo unapendeza watu. Na siku hizi sitakuwa natangaza mahali naenda. Siku Jumapili tunaambia Pastor Tom, leo nakuja kwako.
Maana wakitangaza watazoa majirani, wapi wapi wapi, kujeni leo, msiniaibishe. Leo bishop wangu nakuja. Bwana asifiwe. Hapana. Hebu tuende namba ngapi? Following the desires of the flesh. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wana miss the will of God? Why do people miss the will of God? They follow the desires of the flesh. Wanafata tamaa ya mwili. Wacha kufata mwili. Ambia mwenzako wacha kufata tamaa ya mwili. Bwana asifiwe. Maana ukifata tamaa ya mwili utafanya tu vitu ya mwili. Romans chapter 8. Bwana asifiwe. Chapter 8 verse number 5 and 6. Mtu atusomee. Warumi. Warumi.
Nasema Warumi 8:5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wao waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Amen. Bwana asifiwe. Rudia tena hiyo andiko liingie, lituingie sana, wafatao mwili.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Amen.
Bwana asifiwe. Maana wale ukifata mwili utafanya mambo ya mwili. Praise the Lord. Lakini ukifata roho utafanya mambo ya roho. Ambie jirani yako, fata roho usifate mwili. Bwana asifiwe. Wacha kufata, maana mwili itakuongoza kwa mambo ya mwili na roho itakuongoza kwa mambo ya roho. Bwana asifiwe. So Mungu atusaidie tuwe watu ambao tutaamua kufata roho. Wagalatia 5:16 inasema, Bwana asifiwe, walk in the spirit and you will not fulfill the desires of the flesh. Walk in the spirit. Tembea katika roho na utapendeza kamwe tamaa ya mwili.
Utatimiza.
Utatimiza kamwe tamaa ya mwili. Bwana asifiwe. Inua mikono yako, sema Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu, njoo unitawale, njoo unijaze. Nataka kuongozwa na wewe. Nataka niongozwe na wewe kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, fanya makao ndani ya maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Haleluya! Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze, hautafanya kamwe tamaa ya mwili. Mwili inapenda vitu mzuri, inapenda starehe. Ukiona hata mtu anaombea kwa blanketi, huyo mjamaa hiyo maombi yeye ni mbali. Unaombea kwa blanketi umejifunika. Toka uchapwe na baridi ndio uombe. Ambia jirani yako usiombee kwa blanketi. Mwambie toa maombi ya blanketi. Bwana asifiwe. Na unajua ile blanketi inaletaka kajoto. Alafu uanze kusikia karasharasha. Nasema nitaanza kuomba kesho. Bwana asifiwe. Mwili hii unafaa. Paulo anasema ninatesa mwili wangu.
Amen.
Tesa hii mwili. Inyime hata saa zingine inyime chakula siku tatu. Funga. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa zingine sema niambie presbyter niombee ninaenda Heaven's Gate. Bwana asifiwe. So ngoja ukiwa Mkristo ambaye anafunga na kuomba, Bwana utasikiza sauti. Utasikia vile Mungu anaongea.
Yes.
Funga saa zingine. Praise the Lord. Ili Mungu aweze kufanya maajabu ndani ya maisha yako. Acha imebaki vipengele mbili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Why do we miss the will of God? Because of sin. Number 3. The other one is because of sin. People are missing the will of God because of sin. Dhambi. Mtu akifanya dhambi hatajua mapenzi ya Mungu. Hataelewa. Bwana asifiwe. Tutasoma kwa wakati wako Isaiah 59 verse 1 and 2. Anasema Isaiah anasema mkono wako sio mfupi usiweze kuokoa, wala masikio yako sio mazito, lakini dhambi zenyu zimenifanya niweze kuwa mbali na nyinyi. So dhambi inaweza fanya Mungu usisikie sauti ya Bwana, usisikie kile Mungu anataka ufanye.
Praise the Lord. Kwa hivyo wachana na dhambi. Hallelujah. Ya mwisho, kukua being unfaithful to God. Being unfaithful. Kutokuwa mwaminifu. Si ndio? Bwana asifiwe, kutokuwa mwaminifu. Hallelujah. Inafanya huwezi kujua mapenzi ya Mungu. Tell your neighbor, be faithful. Can you tell your neighbor, be faithful to God in Jesus' name? Kama huyo jirani aongee, muamshe, mwambie jirani, be faithful. Can you tell your neighbor, be faithful to God? Mwambie kuwa mwaminifu na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Mwambie tena, mpendwa, kuwa mwaminifu na Mungu atakuwa mwaminifu kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu anataka tuwe waaminifu. Proverbs 13:15, mtu atusomee. Bwana asifiwe. Proverbs 13:15. Mungu anataka tuwe waaminifu. Haleluya. Wale ambao leo tunawacommit hapa, nitakuwa ninaitisha kitabu cha fungu la 10 nione committed member kama wanatoa fungu la 10. Tena inaanza hii mwezi. Because we are supposed to be faithful even in the church. Tena utanipatia namba ya huyu. Anasukuma gitaa hapa vizuri sana. Nione kama anatoaga fungu la 10. Oh. Bwana asifiwe. Because sasa umeingia, unajua sasa hata mimi nitatoa hesabu ya committed members wa hii church mbele ya viongozi wangu. On Wednesday nitakuwa kwa headquarter church. Every Wednesday tunaenda headquarter. Nitaulizwa, how many have you committed in Team Jope? Nitatoa hesabu. Bwana asifiwe. Because kila mwezi tunaenda Nairobi kupeleka ripoti. Bwana asifiwe. Lakini sasa tukiona yule baridi baridi anakuja hii Jumapili ameenda, na ngoja nikwambie leo ukikomitiwa hakuna eti tena unaenda Riauka, sijui umeenda wapi, unaenda wapi, unarudi baada ya miezi 6 kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Nilienda mahali viwete walitembea. Hata kama viwete walitembea, it is not the will of God. Hata kama ulifufua watu, is it the will of God? Vile unakomitiwa hapa leo, Bwana asifiwe, ni vizuri pastor wako atoe hesabu yako sasa. Praise the Lord. Hiyo ndio maana leo tunafanya commitment. Mmepata hiyo scripture? Inasemaje?
Mithali 13:15 yasema, ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza.
Rudia tena, ufahamu mwema huleta
Ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza.
Njia ya aini. Kizungu hebu tusome. Kiswahili imenichenga kidogo. Kizungu inasemaje?
Inasema, good understanding giveth favor,
Good understanding given favor.
but the way of transgressors is hard.
The way of transgressor is hard. Njia ya mpotovu ni ngumu. Ngumu. Inakaa kama mawe ile ambayo unapiga nyundo inaruka tu pa. Njia ya mpotovu ni ngumu. Sema sitaki njia ya upotovu kwa jina la Yesu. Hiyo ni njia ngumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Mungu atusaidie leo. Naamini ikifikia hapo kuna watu kuna kitu umeelewa leo. Ya kwamba sitajiingiza kwa chochote bila kuconsult Mungu. Bwana asifiwe. Sitajiingiza kwa biashara bila kuuliza Mungu, hii biashara ni yako. Haleluya. Hata ukikutana na gari second hand, kwanza omba, uliza Mungu, hii gari nichukue ama nisichukue? Unaweza angukia kitu ambayo imeoza. Praise the Lord. So Mungu atusaidie. Naamini kufikia hapo kuna watu wameelewa, hata wale ambao tunaenda kuwaombea. Naamini pastor uko na majina yao, tutawaita waende wavae gown kule nje. Baada ya maombi wanaenda kuvaa gown, wataingia.